Leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023, ni siku ya Safi Day ambayo ilikuwa ni mradi wa ambao uliambatana pamoja na Miss Tourism ambaye ni Lola Mziwanda. Tumeweza kuja hapa ili kuweza kufanya usafi, kusaidia viumbe ambavyo viko baharini pia visizurike na taka ambazo ni za plastiki. Kwa hiyo tuko hapa tunaweza kuhojiana naye atuambie vile ambavyo anajisikiaje, mapokeo ya watu ambao wameweza kushiriki hapa, then tuweze kushare naye vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza kutusaidia ili tuweze kuelimika. Wakati mwingine ikija issue kama hii, basi tuweze kushiriki ipasavyo.
Nimefurahi sana kiukweli, watu wamejitokeza kuja kufanya usafi ya sio watu wote ambao tunao hapa, ila watu wanalipresent, ila kama mmeona kuanzia mwanzo watu walikuwa wanafanya usafi, sote hatujaweza kuwapatia matisheti watu wote, ila kwa mwezi ujao tutatengeneza matisheti mengi zaidi ili kusudi tuweze kuwagawia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wamejitokeza hapa kuja kusupport hiki kitu ambacho tumekianzisha kwenye hii siku ya Safi Day, na ningependa kuwashukuru wadhamini wangu ambao wapo hapa pia pamoja na mimi, baadhi yao ya. Kwa hiyo tuendelee na hili zoezi. Kwa hiyo kila mwezi naomba Watanzania mjitokeze kwa wingi kuja kusafisha fukwe zetu. Kwa hiyo tumeanza na Mbezi Beach, mwezi ujao tutaenda sehemu nyingine, tutawatangazia punde mwezi wa pili utakapofika kwamba mwezi wa pili tutaelekea bichi gani. Na hapa kama nilipo, nipo na mama yangu, mamangu mpendwa kabisa kutoka Jamaica, na yeye tumeungana naye katika kwenye kusafisha bichi. Amekuja yeye pamoja na baadhi ya wengine wa Jamaica, wengine wako kule nyuma ya tupo na bibi yetu pia amejitoa, amewakilisha wazee, unafahamu, amewakilisha wazee kuja kusafisha bichi. Kwa hiyo ili jambo sio la lika fulani tu. Kwa hiyo wazee, vijana, watoto wote mjitokeze katika kuiendeleza hii Safi Day. Ya labda mama, una lolote la kusema?
Habari gani?
Salama kabisa. Yeah.
Karibu, karibu sana. You know I have to speak in English.
Yes.
Pole sana. So it's very important for us to keep the beaches clean. It's very important for us to recycle any materials that we can recycle, to reuse what we can, and to discard appropriately what needs to be discarded. This is the earth that we have. This is what gives us life and supports our life. And so it is very important. We can start with the children, and as adults and as elders, all participate in keeping our environment clean, our neighborhoods, our streets, and the beaches.
Thank you.